Evening. Welcome to the Mombasa County Emergency Relief Program. Hili ni zoezi ambalo tumekuwa tukiliendeleza kwa muda wa wiki 3 sasa, na tumekuwa tukizunguka katika maeneo tofauti ya kaunti ya Mombasa. Yote haya ni kwa kugawanya chakula kwa watu ambao wanahitaji hichi chakula. Kumbuka zoezi hili lilianzishwa na kaunti ya Mombasa pamoja na private sector ambao kwa sasa walihakikisha kwamba angalau baadhi ya wakazi wa Mombasa ambao ni walengwa kamili wanaweza kupata chakula ili kwamba waweze kujikimu wakati huu wa COVID-19. Kwa hivyo hii leo kama vile unavyoona tuko katika eneo la Kisauni Sub County na hapa tulipo ni eneo la Manoni. Nafikiri unaweza kuona wewe mwenyewe kwamba kuna activities zinaendelea, volunteers wanaendelea kubeba chakula na wale ambao ni walengwa wanaendelea pia kuhesabiwa na kuangaliwa kama details zao ziko katika vitabu ili waweze kupata chakula. Kwa hivyo kwa sasa ningependa tuwe na mgeni wetu wa kwanza ambaye tutazungumza naye ambaye kwa majina anafahamika kama Innocent Mugabe, Chief Officer katika kaunti ya Mombasa kutoka idara ya vijana, jinsia, michezo na utamaduni. Karibu sana Bwana Innocent, tuelezee overview kidogo tu ya hili zoezi. Asante.
Okay, thank you, thank you, thank you very much. Today we are at Kisauni sub-county in Mtopanga ward, and we are targeting to reach around 2,000 families this night. But this exercise is also ongoing in other sub-counties. We have Chaani ward in Changamwe sub-county is going on, and we have Old Town in Mvita sub-county also going on for the night. So far since we started, we've achieved a target of around 30,000 households, vulnerable households that we have been able to reach and issued our care packs to them. In the first phase, we are targeting to reach 50,000 families, and we're going to achieve that by the end of this week, so that next week on Monday we embark on the second phase, which will be much bigger. While we started, we had a few teething problems, but now the system is working smoothly. Every process is now seamless, and we are going to reach very many families in a shorter period of time as compared to when we started. So our target is to reach 227,000 vulnerable families in Mombasa County, and that is around 60% of the total population, because we know with the pandemic of COVID-19, very many people have been rendered jobless. Very many people have lost their income generating activities, and it is upon us now as the government and the private sector to come forward and assist them to be able to give them a relief in their households.
I would want to understand probably when you mentioned that there are people who have lost their jobs and there are others who currently do not have anything to eat, even though they may not be vulnerable. And there's been a lot of discussion, even if you go on social media, and people are asking who exactly is vulnerable.
What we are doing, we know that vulnerability is relative. So what we've done is that we formed committees at sub-county levels, we formed committees at the ward level, and the committees at the village levels. And these committees have members from multi-agents. We have members from the sub-county administration, from the county. We have members from Red Cross who co-chair the subcommittees. We have representatives of the civil societies. We have representatives of the youth, representatives of women, and representatives of people living with disabilities. We also have representatives of the National Government Administrative Organization. Those are the DCCs, chiefs and sub-chiefs. So it is an all-inclusive subcommittees that now help us to determine who is vulnerable in the village. They use the ambassadors, Nyumba Kumi ambassadors, they use wazee wa mtaa, and they vet the beneficiaries. So the moment they vet the beneficiaries, they'll tell us, now this is the first group, this is the most vulnerable, and that is the category that we are targeting in the second phase. In the first phase. When you come to the second phase, of course, we'll now graduate the vulnerability. But What we are doing is that we are using an application, we are using a system that captures your ID as a unique identifier. So the moment you receive a pack using your ID, you cannot receive another pack. So we'll avoid issues of people receiving more than one pack or repeating, and also it will ensure that we are very, very, very transparent. So it is an all-inclusive exercise. It is very comprehensive. The process of identification of beneficiaries was very comprehensive and very inclusive.
Okay, my last question would be, on a scale of 1 to 10, how would you rate the exercise to this point? Are you confident that we are able to reach all the vulnerable people within Mombasa County?
The teams on the ground, the village committees, ward committees, and the sub-county committees have done a marvelous job. They have recruited our young people, our youth from the county, who have volunteered to give free service to this exercise. We received a lot of support from the private sector and from other non-governmental organization, and the process has been very smooth up to this point. And the level where we are right now, we are going to reach very many families. We've also rolled out, because when you say we are concentrating in one region, but now we've rolled out distribution in a number of areas. Like today we had distribution during the day at Junda. At night we are doing Mtopanga, we are doing Chaani, and we are doing Old Town. So tomorrow again we are going to activate all other wards, and by the end of the week we would have cleared all the 50,000 households. Yes.
Thank you very much. Alikuwa Innocent Mugabe ambaye ni chief officer katika Wizara ya Youth, Gender, Sports and Cultural Affairs ambaye tulikuwa tunazungumza naye, ameweza kutuelezea hali ilivyo. Na kumbuka tuko katika eneo la Manoni, katika eneo la Mtopanga, na sasa hivi zoezi linaendelea. You can see all the volunteers, unaweza kuona katika sehemu hii watu wanabeba zile packs. Kwa sasa ningependa tuzungumze na Hamza Tahir ambaye yuko katika private sector, yeye pia tumsikie anasemaje kuhusu zoezi lote. Hamza, please tell us what would be your own analysis of the exercise to this point?
Bismillahir Rahmanir Rahim. First and foremost, we would like to thank His Excellency the Governor for allowing us this opportunity to be part and parcel of this program and to not only represent the private sector, but also the Bohra community at large. And we are here on the ground on a daily basis just to monitor how the process is going on. And I'm pleased to say that it looks like it's a very fair process. And most importantly, the most vulnerable people are the ones who are being targeted. The county government, together with the national government, Red Cross, Haki Africa, are making sure that the most vulnerable people are reached out to. And every ward has a program on a daily basis. Like today we are in Mtopanga ward, and we have a target of almost distributing the relief packs to close to 2,000 families.
You are confident that exercise inaendelea vizuri. So far as the private sector, do you see an opportunity also to keep donating more food because the exercise is successful so far?
I would urge the private sector, the businessmen, and the various communities in Mombasa to join hands with the county government in this initiative and donate as much as we can, because this is a good cause.
Okay. Are you confident that we may be able to reach the targeted over 200,000?
The target is 227,000, and at the rate at which we are going, I think we should be able to cover that.
Thank you very much. That was Hamza Tahir from the private sector. Unaweza kusikia kutoka maeneo yote, kila mtu anaweza kuzungumza kuhusiana na hili zoezi ambalo linaendelea. Na bila shaka hatuwezi kufanya zoezi bila kuwa na wale watu wenyewe ambao wamepokea ile care pack. Manake unapata sana watu wengine wanasema hatujajua kama kweli watu wanapokea ama hawajapokea. Niko na mama hapa kutoka katika hili hili eneo la Manoni. Mama anafahamika kama Priscilla Munga. Priscilla Munga, habari ya jioni?
Ni mzuri.
Ningependa kukuuliza unajisikiaje kwanza kabisa, process ilikuwa iko sawa kulingana na wewe?
Maoni yangu ni kwamba kwanza tungetaka kumshukuru Mheshimiwa Gavana Joho kwa kuweza kusimama na watu wa Kisauni, hasa hapa eneo la Manoni, Ikiwa watu wamekuja na kujitolea na kutoka maeneo tofauti tofauti ili kuweza kupokea chakula hichi cha msaada. Kwangu mimi naona kwamba chakula hichi ambacho kimetolewa siku hii ya leo kitaweza kutusaidia, hasa mimi ambaye ni mama, nina watoto na pia nalea watoto mayatima pale. Nimeona nimepata msaada mkubwa sana kwa sababu hata biashara zilikuwa zimefungika, lakini hivi sasa najua siku mbili tatu nitakuwa nina chakula cha kuweza kusaidia hawa watoto. Kwa hivyo watu wa hapa naona wamefurahi na naona tunaendelea vizuri kuweza kugawanyiwa chakula bila ubaguzi wa kabila wala dini. Kwa hivyo hapa kila mmoja wetu ambaye amefika hapa ameweza kuitwa jina lake, anapokea chakula kwa njia inayofaa.
Kwa hivyo umeridhika kabisa na zoezi hili?
Nimeridhika kabisa, na kila mmoja wetu hapa naona anafurahi na wameridhika na wanaendelea kupewa chakula bado.
Asante sana Priscilla Munga kutoka katika eneo la Manoni, asante sana. Nafikiri tutazungumza na mwingine ambaye pia yuko hapa, kwa majina anafahamika kama Angela Ogutu kutoka hapa hapa maeneo ya Manoni. Yeye pia tumsikie anajisikiaje jioni ya leo baada ya kupata ile care pack. Angela, habari gani?
Nzuri.
Naomba utuelezee unajisikiaje baada ya kupokea hiyo care pack kutoka kwa serikali ya kaunti.
Tunamshukuru sana gavana wetu Joho kwa kutuletea hii chakula hapa, kwa sababu kulingana na serikali vile imetuambia, tumeambiwa tuketi manyumbani na hatuna hata kazi na hatuna hata chakula, biashara haziendi, lakini tunamshukuru kwa kutukumbuka sisi kama watu wa kaunti yake, na tunashukuru kwa hichi chakula, ametusaidia sana. Mungu ambariki kabisa.
Tuseme imefikia yale matarajio yako ama umeonaje?
Imefikia kabisa, namshukuru sana, imefika, hata hajabagua mtu yoyote, hakuna hajabagua rangi, hajabagua dini, yani kila mtu amepata vile vile. Yani tumeshukuru sana gavana kwa kutuletea chakula kila mahali nyumbani, kila mtu ameridhika, kila mtu anatoka mahali hapa akiwa na furaha. Hata kama tunaambiwa ukae nyumbani, unakaa nyumbani na haki, si ukae nyumbani huna chakula, lakini ametuletea chakula, tuna sabuni, tunaweza osha mikono. Sasa hii utasikia mwenye atakuwa yani analalamika kuwa kuna sabuni. Tuko na sabuni tumepewa, vyakula. Hata sasa hizi tukikaa nyumbani, tunakaa na haki, tuna sanitize, tunajua kuwa ugonjwa huko, tunakaa kwa nyumba, si tunatoka manyumbani kutafuta pesa. Kila kitu tumeletewa nyumbani. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki.
Ulikuwa unajishughulisha na nini labda kabla swala la corona? Ulikuwa unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni mfanya biashara, nauzanga manguo za mitumba, na unajua saizi pesa hakuna. Hakuna mwenye atanunua hata hizo mitumba zako. Utakaa tu nyumbani nazo, zitakaa tu hapo na zitaharibikia hapo. Lakini saizi tunashukuru sana gavana wetu ametuletea chakula. Sasa hizi tukae nyumbani, tuoshe mikono tu, yani tutii masharti yote ambayo tunaambiwa na mhudumu wa health.
Naam, tuko naye Dennis Otieno pia hapa ambaye ameweza kupokea care pack yake. Dennis, tafadhali songa karibu ili uweze kutueleza unajisikiaje baada ya kupata hiyo care pack.
Asante sana. Kwa majina ni Dennis Otieno na nimefika hapa leo kwa hili zoezi ambalo watu wanagawanyiwa chakula kutoka kwa serikali ya kaunti. Na kulingana na hili zoezi nimeona limeenda vizuri sana na tunashukuru sana kutoka kwa serikali ya kaunti. Tunasema Mungu aweze kuwazidishia na aweze kuwaongezea.
Wewe ulikuwa unajishughulisha na nini? Unafanya kazi ama labda uko tu nyumbani?
Mimi nilikuwa nafanya tu kibarua, sina kazi maalum bado. Nilikuwa nafanya tu kibarua cha hapa na pale, nikikosa nikipata. Lakini pia tunasema kwa hichi chakula kutoka kwa serikali ya kaunti kitatunufaisha kwa hizi siku chache ambazo tuko nazo.
Kumbuka tuko katika eneo la Manoni, na kama vile mmesikia zoezi hili sasa hivi limeanza pia kufanywa mchana, maanake watu wengi walikuwa wanauliza mbona usiku peke yake, na inaonekana kwamba baada ya muda na kuweza kufanya hili zoezi kila siku, imeonekana itakuwa ni muhimu sana ikiwa sehemu nyingi zinaweza kufikiwa kwa haraka sana. Kwa hivyo popote pale ulipo, kama haujafikiwa, tunaelekea upande wako. Kutoka eneo la Manoni usiku wa leo, pale ambapo tumekuwa tukigawanya zile care packs katika eneo la Manoni kwa walengwa wote ambao walikuwa wamesajiliwa, tungependa kusema asante. Na pia kwa kikosi kizima kikiongozwa na Chairman Abdul Samji, kikosi cha private sector, pia tungependa kutoa shukurani sana kwenu kwa kuweza kusimama na kaunti ya Mombasa kuhakikisha kwamba wananchi hawalali njaa. Pia kwa volunteers wote ambao nawaona hapa, kumenyesha, kuna tope, kuna mvua, lakini kila mtu Anajitahidi vilivyo ili kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kupata kile chakula, wengine wanawasaidia kubeba hadi kwenye manyumba, na tunashukuru sana kwa hilo. We would really like to thank you and tell you that history will not forget. When we are looking back to this day, to this time, the time of the pandemic, we will not forget that you stood with us. We will not forget that you were there for us, and this is what we are talking about, together for humanity. Thank you very much for standing with us. Good night.